Habari?
Kwema tu za hapa.
Salama salama, vipi hali?
Tunamshukuru Mungu sijui nyie.
Ah, tunamshukuru Mungu. Karibu shemeji yangu.
Asante. Haya.
Bwana, mbona tuonani shemeji yangu? Kimya umetupotea bwana. Toka uje safari ile.
Ah, mambo mengi. Nilimwagiza mume wangu alikuja, naona kaletewa balaa hapa.
Bwana mumeo bwana alikuja.
Ehe.
Mumeo alikuja kuulizia kuhusiana na kile kitanda chake kile na nini.
Eh.
Sasa tatizo kubwa mumeo una mwenyewe unafikiri unamjua. Yeye amekuja juu, bosi wangu naye tena yuko juu, basi walishindwana hapa.
Yule kama hujamkorofisha sio mkorofi, ila ukishamkorofisha ndo mkorofi. Nasikia hadi mmemshikia panga.
Najua. Ah, panga alishikiwa, lakini si unajua ndio nakwambia kwamba kwa sababu mumeo naye yuko juu, bosi wangu naye pia yuko juu, kweli fikia hatua naye walipishana kidogo, lakini tukazungumza. Ile mimi nilimuelekeza mumeo kwamba tarehe 20 kazi yake itakuwa iko tayari, kwa sababu hata ifika hatua tuliofikia, nafikiri mwenyewe unakiona hiki kilivyosema tu, walipishana tu kauli, lakini tarehe 20 nilimwambia kitapatikana, au itakuwa kabla tarehe ile pia, ile itakuwa sio mbaya.
Mm. Ehe. Eh. Huyo fundi mkuu yuko wapi?
Fundi mkubwa bwana hapa ametoka ameenda saiti, alikuwepo leo asubuhi.
Naomba nipigie, mpigie simu niongee naye.
Ngoja nimpigie hapa ili niweze kuzungumza naye. Walipishana tu kauli kidogo, si unajua kila mtu naye alikuwa yuko juu. Fundi mkuu naye yuko juu.
Hapana, hapana. Yaani mume wangu mkishamkorofisha ndo shida yake.
Sema naye muwe mtata sana.
Sawa mtata, lakini kama hujamkorofisha siku zote, hata wewe kama hujakorofishwa huyu mtata.
Tata sana. Ngoja nimpigie fundi hapa.
Mpigie huyo.
Dada, kwenye kazi kama hizo kuelewana tu.
Ah, huyu mume wake.
Ah, we!
Ah, mume wake mtata sana.
Mamake mtata sana eh?
Mtata sana. Eh, engineer.
Ah, kwenye kazi kama hizi nataka muelewane tu afu mambo mengine
Hamna
Eh, engineer.
yanaendelea.
kaka, hakuna, subiri niongee naye.
Ah, sawa.
Salama salama, vipi hali bwana? Bwana kazini hapa bwana, amekuja mke wa mzee Chenga hapa. Eh, alikuja alikuwa ameuliza hapa kuhusiana na wewe. Eh, huyu hapa labda uzungumze naye ndugu yangu. Ndio. Ah, mkewe ndo amekuja, naomba uzungumze naye. Maana mkewe mwenyewe yupo kama mume wake naye, wote watata tupo. Sasa labda uzungumze naye. Ah, sawa.
Halo. Safi kwema? Safi, sio safi pia. Haya, uko wapi?
Nani? Nani?
Hicho kitanda kinakuwa lini shemeji yangu?
Uchukua nani godoro hapo wadirisha.
Mbona mnataka tugombane? Mume wangu mmeishikia panga. Mi basi mtanichinja kabisa. Haya. Hata jaribu kuvaa kiatu chake kama wewe utaweza.
Sasa maneno makali. Sasa maneno makali. Nani? Hizo box hizo hapo zinataka zifungwe hapo.
Zipi?
Magodoro hapa inatakiwa yabandikwe kwa juu.
Amenionyesha hatua mliofikia.
Eh, yaani kioo inatakiwa kioo kibandikwe hapa.
Jamani, hatupendi ukorofi. Sio kama mafundi wengine hatujawaona, ila tu uaminifu wenu ndio maana tumeleta kitu hapa.
Hapo magodoro ya size.
Kwa nini mnavunja uaminifu?
Eh, yanatakiwa ka size.
Sio tabia nzuri shemeji.
Hata kama ni mazingira hapa ka size hapa. Ka size hapa.
Haya shemeji, mimi sitaki ugomvi na wewe.
Magodoro shaka size hapa fresh. Haya.
Haya sawa.
Nani tena nataka nini tena? Magodoro yanatakiwa ka size hapa.
Sasa unalitafuta balaa jengine. Mimi nikuachie namba zangu. Wewe mzee Changa si unamjua? Hiyo ya kitanda unataka ihamie kwako sasa hivi.
Ah. Eh. Maji nana balaa wewe.
Hapana, mimi nimechukua namba za ushemeji mwingine. Wewe ukifika hapa kazi ikiwa imekamilika utanipigia kupitia simu yao mwingine, sio ya kwako. Shemeji, wewe unatafuta ugomvi na mume wangu, sitaki. Nimemwachia huyu fundi mwingine hapa. Haya sawa.
Ah, sawa mkuu.
Kwa hiyo shemeji, mimi nimeshamsikia.
Bwana maendeleo hapo, namshukuru Mungu kidogo yanaendelea vizuri, na yule jamaa alikuja hapa kwenye kiboksi kile.
Eh.
Unamfungia fungia vyo. Ah, yule atakuja baadaye, alipiga tu simu. Ah, sawa. Na yule jamaa namalizia malizia kumfungia hii hapa kibati chake hicho. Ili aondoke nacho. Maana alikuja naye hapa tayari huko mitungi nini na amewaka waka na yeye mwenyewe. Si unajua tena wateja zetu hao.
Ni kweli.
Haya, sawa mkuu, haina shida bwana. Lakini ndugu yangu bwana, umesahau mume wake, nafikiri mwenyewe unamjua, alafu nataka namba zake. Unajua unaweza kuleta matatizo mengine. Ah, sawa basi, haina shida. Haya.
Wangu.
Kwa mke wa mzee Chenga nafikiri umeongea tayari na fundi mkuu, amekuelewesha vizuri tayari.
Sawa.
Kwa wewe kuwa na amani. Mimi nitazungumza naye yule vizuri, mzigo wako utapatikana.
Sawa.
Hata kama kabla tarehe 20 utakuwa umepatikana, wala haina shida.
Issue ni kwamba mume wangu amekuamini sana wewe kuliko fundi wenu mkuu.
Ndio. Sana sana naelewa.
Ndio maana hata siku ile alisema bora ningewapa vijana wengine kazi kuliko yule.
Wala haina shida kabisa. Yaani kuwa na amani, mzigo wako utapatikana kabisa.
Basi sawa shemeji, mimi naenda zangu.
Haya, msalimie mzee Chenga.
Haya sawa.
Haya.
Ah, mzee Chenga. Wewe umelala jioni yote hii. Saa 10. Ah, salamu alaikum.
Alaikum salam. Vipi? Utokako vipi huko?
Nakwambia huko ni balaa.
Mhm.
Nimeenda hicho kitanda bado na huyo fundi mkuu mwenye minywele kama nini siku nilosema siku ile hayupo.
Yaani kwanza mke wangu hapa nilikuwa naota mbali. Yaani
Na wewe kwa kuota ndoto za mchana saa 10 hii.
Achana na mambo. Wanasemaje?
Nimeenda nimekuta ule fundi uliosema wewe kidogo angalau mstaarabu. Huyo ndo nilomkuta.
Mhm.
Nikamuuliza haya, kwanza nikaanza imekuwaje mpaka kumshikia mume wangu panga kisa kitanda chetu?
Mm. Yaani hapo ndo aliponichanganya akili.
Akaniambia oh, mumeo naye tatizo lake ana jazba. Nikamwambia ana jazba kwa sababu hata mimi niliwaeleza.
Kwenye yangu lazima niwe mkali. Mwanaume lijali lazima uwe shababi ili watu wajue kwamba mwanaume akiongea ameongea. Ehe. Mm.
Wakampigia simu pale. Halo halo, yuko wapi?
Mhm.
Ameniambia amefuata vifaa.
Mm.
Nikamwambia kwa hiyo tarehe ngapi leo? Tarehe 16. Mpaka tarehe ngapi? Tarehe 20.
Mke wangu, puliza kidogo.
Na weye.
Mm. Mm.
Mpaka tunalishana machozi tena.
Mm. Mm. Kaka, usije kulala nje tena vitu vingi.
Vumbi vumbi.
Vumbi mke wangu. Ehe.
Na hivi ulivyokuwa mrefu mume wangu, ningechukua kitanda cha mtoto ningekufunika.
Kwa majirani wataongea bwana, watasema unakana kibenteni kumbe mimi mtu mzima.
Kwa kweli, kwa kweli.
Tuachane na hayo mambo. Ehe.
Kwa hiyo ndio hivyo mume wangu amesema hata nimemwachia ujumbe kabisa yule fundi ambaye ulisema wewe mstaarabu.
Eh.
Na mimi nikamwambia hata wewe waweza kufanya kazi yetu.
Ehe.
Nikamwachia. Nikamwambia tarehe 20, wakaniambia njoo saa 5, mimi nikamwambia hapana.
Eh.
Saa 10 tunakuja.
Yaani mke wangu, kitu usichokijua ni kwamba mie unapotoka ulivyokuwa unatoka unaniaga. Nikakaa nikafikiria, nikasema hawa vijana nisipowawekea serious tutadhulumiwa mke wangu.
Sana, sana, sana.
Unajua kazi zangu za uvuvi ni ngumu mke wangu.
Sana.
Nikiingia mtoni mimi naweka roho yangu rehani.
Una riski.
Mke wangu.
Tena tena. Jamani.
Nini mke wangu tena?
Sijui hata.
Nini?
Uoeze nyuzi jamani.
Utu uzima na utakuwa usema na mimi hizi naye. Utu uzima.
Zipo.
Nikasema hapa ili nipambane hela zangu nipate au la nipate kitanda changu. Mimi mke wangu nishachoka kulala chini bwana.
Sana, sana.
Utu uzima mbavu zinauma, nikiamka mimi najinyoosha naumia. Ndio nalala mchana kila saa nini usingizi sipati usiku.
Aibu. Pole baba, pole.
Sasa nilichokifikiria ni kwamba
Mikunguru nayo hii.
hawa wengine wa kutumwa mke wangu achana nao.
Sana.
Mambo tunakaa na majini, mji mkubwa huu, watu wengi.
Kwa kweli, kwa kweli.
Vijana wapo mtaani tunasema mchana kanao wazee, kumbe usiku ni vitu vinaruka.
Haswa.
Ndio maana mke wangu mambo atuendelee, nyumba mpaka leo haijaisha hii kwa sababu napigwa vita na watu wengi jamani. Ah, sasa mke wangu nikasema kwamba leo ukirudi nina ajenda mpya kwamba hawa vijana kabla ya tarehe 20 kufika nakuwa na alabi yao. Imefika tarehe 20 hela yangu bado sijapata au kitanda. Mke wangu naweka ndani. Mimi na namba za maafande kibao wananijua.
Huko Oysterbay, Masaki kote maaskari wote namba zao ninazo, wananijua.
So tutatafuta lawama jamani.
Mie mzee Chenga fujo zangu wanazijua. Lawama kwenye mali yetu mke wangu. Wewe huoni huruma mimi napambana usiku silali ndani, nenda kukesha mabaharini kutafuta hela. Hela zetu siendi bure mke wangu, wewe unaridhika.
Sawa, hatuzuriziki lakini kwanza kupelekana polisi. Hivi unajua utapoteza muda wako mume wangu, kwanza leo kesi, kesho kesi. Angalia na muda mume wangu, mambo atazidi kulala.
Yaani mke wangu, jambo usilolijua ni kwamba ndani maji hamna mke wangu. Ya baridi au mimi hamna.
Mume wangu, mimi si ndo nimefika hapa jamani, mimi mwenyewe nimepiga kelele huko mpaka.
Chana nayo kuvuruga tu mke wangu, naye uchovu jua kali basi.
Pole baba, nitaenda kukuchukulia. Ngoja mimi mwenyewe nipumue hapa.
Basi mke wangu wewe usijali, mimi hili jambo umeshalifikisha kwangu na vizuri kwamba vijana tushawaambia, taarifa tumewapa na muda tumewapa.
Sawa.
Ina maana wasipotekeleza wanataka shari, na wakitaka shari naiweza, uchawi nauweza. Mke wangu unanijua mimi nimetoka Zanzibar kwa mguu, wananijua. Usicheke mke wangu. Mke wangu na wewe bana, unaongea ukweli, mtani mwingi mke wangu.
Wewe nisipokupooza mume wangu, hasira zako nazijua mimi.
Mke wangu, hebu nitakije kidogo niange. Mke wangu bana, unanifurahia.
Hasira zimepungua lakini hapa.
Sasa mke wangu, hapa saizi mke wangu
Hapo tusubiri tu tarehe 20 mume wangu saa 10 nimewaambia.
sasa haina shida.
Baada ya hapo hata mimi nitakuacha Mungu ufanye lolote, uwakojoleshe dagaa, uwakojoleshe pweza, vyovyote.
Sasa mke wangu umeondoka muda mrefu, mimi hapa nina njaa. Fanya mambo.
Nimejua.
Acha mimi niko nyuma hapa na wazee wenzangu tunakunywa kwenye kahawa kidogo, rekebisha mambo. Leo nataka papa. Lile papa lenyewe lile. Jana nimevua papa wengi, nimeweka kwamba huyu nitakula na mke wangu, anipigeje papa na wali mke wangu.
Baba, na nimenunua nazi kwa Mwasiti hapo, shata shata.
Mke wangu kanitengenezee mimi vitu.
Haya, ngoja mimi niende.
Acha nikapate kahawa na wazee wenzangu mimi.
Sawa sawa.
Acha mbwembwe, nataka hela yangu.
Subiri kwanza basi.
Unanipelemba kitu gani na kujua? Mara ya mwisho kuja kwako uliniambia nikija wiki iliyopita nitakuta kazi yangu. Nimekuja sijakuona, napiga simu upokee.
Sikiliza mzee.
Yaani mtu mzima na ndevu zangu leo wananizungusha. Nakaa nahangaika mchana kutwa natafuta hela, alafu wanaleta upumbavu. Nitawaonyesha ukenge. Nitakuwa mtu mzima kusimama kwenye kwa shida.